Mwandishi wa BBC kutoka nchini Tanzania, Sammy Awami, ameandika makala ambayo inafanya tathmini na uchambuzi wa hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akifunga maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi nchini alipokuwa mkoani Kilimanjaro. Sammy Awami kupitia tovuti ya BBC News Swahili ameandika hiki ambacho nataka nikusomea hapa. Amerika Tanzania, tathmini ya hotuba ya Rais Samia. Kwenye msiba huwezi kumpangia mtu aliyeje. Hii ni nukuu ambayo amenukuu. Sammy akaanza kueleza kuwa wachambuzi wa siasa wameonyesha kushangazwa kwa kiasi fulani na ukosoaji wa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya hisia za umma kuhusiana na tukio la kutekwa na kisha kuuawa kwa kiongozi mwandamizi wa chama cha upinzani Chadema Ali Mohamed Kibao. Katika kufunga mkutano mkuu wa maafisa waandamizi wa jeshi la polisi na maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi hilo mkoani Kilimanjaro, Rais Samia alikosoa ukubwa wa hisia zilizotolewa juu ya tukio hilo na kusema uhai wa kila mtu ni wa thamani. Sammy amemnukuu Rais Samia akiandika hivi: kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa, kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya uuaji, kufanyaje? Hii siyo sawa, alisema Rais Samia. Mtazamo huu wa Rais Samia haukutarajiwa na wengi, hasa baada ya tamko lake kupitia mtandao wa X ambapo pamoja na kukemea tukio hilo alitaka mamlaka zifanye uchunguzi. Kwenye msiba huwezi kumpangia mtu analiaje. Kila mtu anavyosikia maumivu anajua namna ya kuomboleza. Katika hali ya kawaida, wale wanaopaza sauti ndio wanasababisha kujulikana kwamba tatizo lipo, anasema Fulgence Massawe, mkurugenzi wa uchechemuzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Massawe ameongeza kwamba tukio la Kibao limekuwa kama sura tu ya matukio mengine yaliyotokea pasipo majibu na kuwaonesha watu wengi kwamba inawezekana hicho ndicho kinachowapata watu wengine wasiojulikana waliko. Mwandishi wa habari mwandamizi Jesse Kwayo amekumbusha kuwa umma umekuwa ukikemea matukio mengi ya utekaji na kupotezwa kwa watu zaidi ya tukio la Kibao. Sammy amemnukuu Kwayo akiandika ya kuwa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLS walipata kutoa taarifa yao wakionyesha orodha ya watu takriban 84 hivi, lakini watu wa Chadema pia walipata kuleta hadi mashuhuda wa ndugu zao waliofanyiwa matendo yale. Kwa hiyo sio jambo moja tu hili. Hili la mzee Kibao ni kama limeongeza tu chumvi kwenye kidonda ambacho tayari kilikuwepo. Sammy ameendelea kuandika, hata hivyo, wafuatiliaji hawa wa masuala ya kisiasa na kijamii wanasema inawezekana mtazamo wa Rais Samia unatokana na taarifa alizonazo ambazo umma kwa ujumla hauna. Sammy akamnukuu Dr. Richard Mbunda, mhadhiri wa sayansi ya siasa na utawala wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mhadhiri huyo amesema yawezekana alivyokuja kwenye jukwaa tayari alikuwa na taarifa nyingi ambazo si nzuri, si za kufurahisha, zinazogusa pengine ulinzi na usalama na amani ya nchi. Inawezekana sasa kama binadamu taarifa hizo zilimfanya kughafirika na hata kushindwa kutimiza majukumu yake kama mfariji mkuu wa taifa, amesema Dr. Richard Mbunda, mhadhiri wa sayansi ya siasa na utawala wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mhadhiri mwingine wa sayansi ya siasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Muhidini Shangwe, ambaye kwa udadisi wake anasema uchaguzi wa maneno, aina ya sauti na lugha ya mwili vinamwaminisha kwamba Rais Samia alikemea zaidi hisia za umma na wakilishi wa jumuiya ya kimataifa kuliko jeshi la polisi linaloshutumiwa kuhusika na kutokuchukua hatua za kutosha kukawapa wahalifu na kudhibiti matokeo ya utekaji. Sammy akaendelea kuandika, je, watekaji wameingia hofu? Kama wewe ni mtekaji, baada ya kusikiliza hotuba ya jana umeingiwa na hofu kwamba unatafutwa, kwamba siku zako zinahesabika, kwamba utakiona cha mtema kuni kwa uovu unaofanya, amehoji Shangwe. Ufafanuzi wa Rais Samia juu ya uwepo wa sheria za zamani kando na 4R pia umeelezwa kubeba wasiwasi wa kurudi enzi iliyopita iliyosababisha kutambulishwa kwa 4R zenyewe. Dr. Shangwe amesema kuwa mimi nilidhani dhamira ya 4R kwanza ingelenga kurekebisha sheria ambazo zilitufikisha hapo tulipokuwa. Sasa inaonekana 4R zimekuwa kama hisani tu bila kulenga kukata mzizi wa fitna. Ni kama rais anasema, haya niliyoyafanya nimeyafanya kwa ungwana wangu tu, lakini mkijifanya kuota mkia tutarudi, sheria zipo pale pale. Sasa hiyo inatia hofu, amesema Dr. Shangwe. Hata hivyo, Dr. Mbunda anaiona falsafa ya 4R ikiwa imejikita kwenye dhana ya utawala bora ambayo anaamini haiwezi kutolewa kama hisani tu na kuondolewa kirahisi. Dr. Mbunda anasema watu wana haki ya kulalamika na kuelezea hisia zao, kufanya maandamano ya amani, kwa mfano juu ya haya matukio hivi karibuni ya utekaji, kwa sababu ni kinyume cha katiba. Kwa hiyo utagundua kwamba hakuna hisani wanayofanyiwa, wapo katika misingi ya sheria, amesema Mbunda. Kwayu anasema ni vyema Rais Samia akakumbuka sababu ya yeye kuja na 4R zilizochangiwa na mazingira ya kisiasa yaliyokuwepo wakati ule. Kwayu amefafanua kuwa hizo 4R alikuja nazo yeye kwa sababu alijua mazingira anayotaka kutujengea. Watu walishangilia kwa sababu walijua ametambua nchi alivyoikuta alipochukua madaraka. Sasa leo akituambia kwamba 4R zisichukuliwe kama kisingizio, hatusemi kwamba ni kisingizio. Tunasema tu kwamba mfumo wa utawala wa sheria utamalaki, kwa sababu 4R ziwepo au zisiwepo, utawala wa sheria lazima uwepo. Hili amefafanua Kwayu. Mitazamo hii ya uchambuzi wa siasa ni ishara tosha kuwa mjadala juu ya utekaji na mauaji watu hauwezi kuhitimishwa haraka bila hatua madhubuti kuchukuliwa kukomesha hali hii inayoleta hofu katika jamii. Ni makala aliyoandika Sammy Awami, mwandishi wa BBC nchini Tanzania, kupitia tovuti ya BBC News Swahili. Je, una maoni gani juu ya makala hii aliyoandika Sammy Awami?